And as Kenyans remembered the first president of Kenya on this 37th anniversary of his death, KTN's Nicholas Wambua caught up with one man who was the sole mechanic taking care of Jomo Kenyatta's Mercedes-Benz vehicles in Nairobi. Here is the story of Muya wa Mercedes, as he was fondly referred to by his compatriots.
Kidogo hii inaitwa Lusaka Road.
For quite a while now, he has been working in the informal sector, what Kenyans refer to as the Juakali business in the industrial area of Nairobi. Muya Muya has been a mechanic since his early 20s, but is not just a mechanic. He has specialized in the Mercedes type of vehicles, that is name known to many of his customers as Muya wa Mercedes.
Watu wanaulizananga Muya gani ile ya Mercedes. Hiyo Mercedes ni ile magari nimespecialize naye na ndio natengenezanga hata wa leo.
It was not an easy task for the men of the engines, as they were forced to work around the clock. This was due to the president's tight schedules that needed his vehicles in good state all through.
Na magari zake zilikuwa magari 4 Mercedes, ile ilikuwa visual cars za kwenda shambani na za kwenda mahali mrefu kama Nakuru, Mombasa na tuseme kama Tanzania, lakini tulikuwa zote ziwe mobile za zote.
Memories of him being denied permission to travel abroad because the president's team solely depended on him are still fresh in his mind.
Ikawa hatuwezi kupelekwa kutengeza hiyo gari ya president ya kwanza Mzee Jomo Kenyatta, tukawa hatuwezi kupelekwa shauri, hakuna mtu atawachiwa. Sasa ikabidi tuwe tukitolewa walimu kutoka ng'ambo wanakuja kutufunza, na ikabidi president ya kwanza huyu Mzee Jomo Kenyatta aje kufungua. Sasa wakati alifika hapo alisema aonyeshwe ile mafundi yake wao anasikianga wanatengeza gari yake. Ndio tukawa tumepangwa hapo, tukaonyeshwa yeye, tukasalimiana na yeye, tukapigwa picha na yeye, na akatuahidi tukiwa tunamulinda kwa kumtengezea gari hatutahangaika.
Despite the president's promise, efforts to reach him were futile. However, Muya Muya continued with the job during President Moi's regime, but nothing changed from the usual promises.
Nilikuwa nikifikiria kwa vile nilitengezea mapresident ya wawili ya kwanza ya Kenya, President Jomo Kenyatta, President Daniel Arap Moi, mimi nitakuwa mtu shauri, nimeweka bidii na hii bidii yangu hakuna mtu ananiangalia. Mimi nahangaika huko tu kwa jua kali. Hata sasa nikitaka kwenda kuona president naambiwa na huyu nitakupeleka, naambiwa na huyu nitakupeleka, naambiwa na huyu nitakupeleka, na hakuna siku, ni uongo tu tupu.
He now operates this Juakali garage, hoping that the late President Jomo Kenyatta's son, who is the current President Uhuru Kenyatta, can stretch a hand of favor to his father's loyal mechanic.
Ningeona president wetu aone kama iko kitu anaweza fanyia mimi na pia mimi nifanye kufundisha watu wakuwe kama mimi. Shauri ujuzi ninaye sasa, nikiwacha namna hiyo itasorota hapa. Shauri saa zote sina kimbizwa na kanzu.
Having been the late President Jomo Kenyatta's mechanic for over 9 years, Muya Mercedes says the garment he so loved dearly left him in absolute poverty. Nick Wambua, KTN News, Nairobi.